Antonio, kwanza hongereni na matokeo, umeweza kupata ushindi mzuri mchezo wa kirafiki. Performance ya timu kiujumla, muunganiko wa Sarpong pamoja na Yacouba Waziri Junior, umeonaje?
Kwanza lolote kubwa ashukuriwe kwanza Mwenyezi Mungu, na pili tuendelee kuipambania timu yetu kwa kuwashukuru pia wadhamini wetu kuanzia SportPesa, main club sponsor, Brand Chapa GSM, Taifa Gas, Anta Sport na Maji ya Afya, na ninyi waandishi wa habari kwa namna pekee ambayo mna contribute kwa kiwango kikubwa sana upatikanaji wa habari kwa wakati na vile ambavyo watu wanatakiwa kuzipata. Lakini kiwango cha leo kilichoonyeshwa ni kizuri sana na tumepata difference ya magoli 3-1. Kwa hiyo hii ni inaonyesha kabisa kwamba mwalimu Cedric Kaze lipo jema ambalo analifanya kuelekea mchezo wetu unaofuata. Lakini ingawaje tunawakosa wachezaji wetu 6 ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, ambapo siku ya tarehe 17 uwanja wa Mkapa tunapigapo mchezo wa marudiano. Kwa hiyo pia nikiwataka Watanzania mbali ya hivi kuja mashabiki wapenzi na wanachama Young Africans pia kuisupport Taifa Stars mchezo ujao, na pia vile vile kuendelea kujapo kwenye mechi zetu za kirafiki, mechi zetu za ligi, kwa sababu tuna mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, mchezo mwingine dhidi ya Azam. Kwa hiyo wiki hiyo inayoanza hiyo itakuwa ni wiki ya mikiki mikiki yenye kuleta faraja. Nimefurahishwa sana na alivyoingia kijana mdogo Fahdi, namna ambavyo CARLINHOS alivyokuja kubadilisha mchezo, ingawaje sasa tulishatangulia zile goli 3. Kwa hiyo nafasi zilizokosekana, naamini kabisa mwalimu atayafanyia hapo kazi yale makosa madogo madogo aliyojitokeza. Lakini tunashukuru sana na kuwataka mashabiki na wanachama wazingatie kwamba unapokwenda kwenye mchezo tiketi yako ni N-card yako. Kama huna N-card, hata ukiwa na keshi mkononi huwezi kuingia. Kwa hili lililotokea leo, tunaomba watu waendelee kubadilika, kununua tiketi mapema. Uwe ni mfumo na ni utaratibu wetu kama Watanzania kuelekea mechi zetu sisi Young Africans ambao tuna ustaarabu, kwa sababu hatupendi tabu. Daima mbele, nyuma mwiko. Wape salamu.
Mnaenda kukutana na Namungo, timu ambayo mnaweza kutoa sare katika mchezo wa mwisho. Ugumu wa Namungo mnaujua, wa kina Bigirimana wapo pale. Performance kiujumla Namungo, unahisi wanaweza wakabana katika uwanja Mkapa au ile pila biliani tunasema linaweza likaendelea?
Kwanza lazima tujue kabisa unapocheza na timu ambayo ipo yenyewe kama yenyewe na watu wake vile vile, kuna tofauti na muingiliano wa timu kama hii ya kwetu ya Yanga. Lakini sisi tusha gain momentum. Naamini watatuweza kutuzuia tusiwafunge goli nyingi, lakini siamini kama wanaweza kutufunga. Hilo siamini, kwa ubora wa kikosi chetu, upatano na utayari wa kikosi chetu. Na ukitazama hata matokeo yao sio mazuri sana kwa msimu huu. Kwa hiyo tunaamini kuwa unbeaten mpaka sasa hivi, ile unbeaten run itaendelea na hata kwao. Naamini sio wao tu, hata tukikutana na Azam tutawapasua. Hilo sina shida nalo. Kwa namna ubora wa kikosi chetu na utayari wa kikosi chetu. Naamini kabisa, naamini bikudratillah tutashinda mchezo wa Namungo, biizzatillah tutashinda mchezo dhidi ya Azam. Shaka sina. Safari hii situmii nguvu na kikosi. Nina kikosi.
Okay, Antonio, tarehe 15 dirisha la usajili linarejea, au sio? Lakini tulikuwa kuna maneno mengi sana. Wao walisema kwamba Mukoko mkata umeme ataenda kule, lakini Chama atakuja huku. Leo bosi wao Mo Dewji amefunga mdomo, amesema kwamba Chama amesaini mkataba mpya, lakini Mukoko hawajawahi hata kumfikiria. Vipi, Chama anakuja au maneno?
Time will tell. Muda ndio solution ya kila kitu. Na ukitazama katika zile interview zake, ukitafuta contrapositive of the statement, zina muingiliano. Kwa hiyo acha muda utaeleza vizuri. Yes. Hayo ya kwako wewe, sisi muda utaeleza vizuri. Yes.
Bana, tukushukuru.
Asante. Time will tell inshallah. Yes.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.